Michael Jackson
Jesse, in my heart, in my deepest of heart, I really love Africa. And I
alikuja nchini Tanzania. Hapa Tanzania alitembelea Afrika miaka ya 90. Leo nataka nikwambie uweze kujua sababu ya kwa nini Michael Jackson alikuja Tanzania. Kwa nini Michael Jackson alitua katika ardhi ya Tanzania? Na je, alikuja Tanzania kufanya nini na alivyofika alifanya vitu gani? Picha ambayo inatembea sana katika macho yetu miaka na miaka ni ile ya Michael Jackson kuonekana ameshika pua kwamba eti Afrika inanuka, Tanzania inanuka. Lakini unajua ukweli uliokuwepo hapa, alipokuja alifanya mambo gani? Picha ya hayati Ali Hassan Mwinyi na Michael Jackson King of Pop, hiyo hapo ni maarufu sana. Kabla ya kwenda huko kwanza, Michael Joseph Jackson alizaliwa Agosti 29 mwaka 1958 na kufariki dunia 2009 Juni tarehe 25. Huyu alikuwa ni mwimbaji hatari na hodari sana, dansa na mburudishaji kutoka nchini Marekani. Miondoko yake ni hatari mno, na sidhani kama kuna mtu amerithi zaidi tu ya kufananishwa nao na tena kuwa mbali mno. Sasa basi nikwambie mtazamaji wa Habari Extra, Michael Jackson alitembelea Tanzania Februari 1992. Alitua uwanja wa ndege wa Dar kwa ndege yake mwenyewe akiwa amevalia shati la kijani lenye mikono mirefu, suruali nyeusi na kofia nyeusi wewe. Akapandishwa kwenye Benz iliyompeleka hadi Kilimanjaro Hotel wakati huo, ambayo baadaye ikawa Kilimanjaro Hotel Kempinski, ambapo sasa ni Hyatt Regency Kilimanjaro, Dar es Salaam. Si unapajua hapo. Mwanamuziki huyo aliyekuwa maarufu zaidi duniani kama vile mfalme wa pop hadi anakufa mwaka 2009 alifika nchini Tanzania akiwa balozi wa ziara ya Umoja wa Mataifa na akapokelewa kiserikali na waziri wa mambo ya nje wakati huo hayati Hassan Diria. Katika ziara yake hiyo ya siku mbili nchini Tanzania alikutana na Rais Ali Hassan Mwinyi. Hawa sasa wote hawapo duniani. Kesho yake alitembelea shule maalum ya watoto yatima na wenye mtindio wa ubongo iliyopo Sinza. Hapa naanza kukupa picha kwa nini alikuja Tanzania. Moja, tushajua kwamba Michael Jackson alifika hapa kwa mujibu wa ubalozi na wa ziara yake ya Umoja wa Mataifa. Katika ziara yake hiyo ya siku mbili alikutana na Rais Mwinyi na kesho akatembelea shule maalum ya watoto yatima. Hapa nimegongelea tena msumari. Ndege yake iliyokuwa na watu takriban 60 ilishindwa kwenda mbugani Ngorongoro alikotaka kwenda wewe, na yeye alikuwa hawezi kupanda ndege ndogo eti, hivyo akaweza kuishi hapa hapa katika jiji lenye joto, kasi na mambo mengi sana, Dar es Salaam. Sehemu nyingine aliyotembelea na kuacha gumzo ni jumba la sinema la Empire mtaa wa Azikiwe pale, ambapo akiwa hapo Michael Jackson aliingia katika duka la kukodi mikanda ya sinema, yani sinema, naye akabeba mikanda kama 10 hivi ya vikatuni ikiwemo ya Tom and Jerry. Zipo nyimbo nyingi ambazo zimeonesha na kuzungumzia mapenzi ya Michael Jackson kwa watoto, mapenzi ya Michael Jackson na jinsi ya kuishi na wanyama. Lakini kwa leo niishie hapa hapa na kufumbua kwa nini achukue mikanda vikatuni kama 10. Tutakutana katika historia nyingine za Michael Jackson, lakini nimekudokezea pia Kwenye makala nilokuwekea kwenye safu hii hii, jumba la kifahari la Neverland la kwake Michael Jackson na michezo ya watoto aliyoiweka pale. Nikana kwamba kuna wakati alitamani asikue. Maisha ya utoto anayakumbuka sana. Huyo ndo Michael Jackson na hiyo safari yake ya Tanzania. Nadhani kiachana na ile skendo ya kushika pua, umejua kwa nini alikuja Tanzania. Moja ni kwa sababu hiyo ya ubalozi wa Umoja wa Mataifa, lakini alipokuja shughuli alizozifanya bila shaka zinashabihiana kabisa na Umoja wa Mataifa, ikiwemo shughuli hiyo ya kufika hapo Sinza katika shule maalumu ya watoto yatima na wenye mtindio wa ubongo ambayo ni ziara yake ya Afrika. Hakika.